Ule wakebeshe ule.
I'm just giving myself like 2 years.
Angalia mchezo, angalia mchezo.
Halo, halo, ni aje?
Salama sana mkuu.
Uko salama?
Niko salama.
Hapa tuko na nani?
Hapa uko na Timo kutoka Embu Stickers.
Ehe.
Hapa Embu.
Kabisa. Wewe ndio tumesikia sifa zimetembea kila mahali bana. Designer 001 hapa Embu.
Ndio. Ndio huyu sasa.
Kwaje lakini bro?
Mimi niko poa.
Ehe.
Ni shughuli tu hapa hapa kule.
Eh.
Tuone kama nduthi za Embu zitang'ara.
Zitang'ara. How has been the journey? Mambo iko aje so far?
Kutoka nikuje, turn up imekuwa poa.
Eh. Ehe.
Watu wamekuwa wakifika juu ya kazi mzuri yenye inafanyika hapa Embu Stickers.
Kwani ulikuja hapa lini? Like wewe si msee wa hapa ama wewe ni msee wa kukuja ama
Nimekuja majuzi kidogo hapo Januari ikianza ndio nimekuwa nimeanza kufanya shughuli.
Januari? Ehe. Umekuwa ukifanyia shughuli wapi before?
Before nimekuwa Kagumo mahali kunaitwa JS Graphics.
Ehe.
Hapo ndio nimekuwa.
Ah, so ni shughuli yenye imeivia huko Kagumo ukaihamisha sasa.
Nikakuja huku yeah.
Na Kagumo biashara ilikuwa aje ndio kabla ukuje huku?
Kagumo kulikuwa poa, lakini venye nimeona tanape huku inakuwa juu kuliko ya Kagumo.
Watu wa huku wanajituma, watu wa huku wanatokea.
Watu wa huku wanajituma vibaya sana.
Na wanafika bei mbaya.
Bana, wanafika bei vizuri sana. Ni mbaya.
Ehe. So hii story ya kuchora nduthi ama like mambo ya kudesign ni ilianzia lini?
Nilianza 4 years ago.
4 years ago.
Ndio nilianza hiyo story ya kupaka rangi, nikaenda tu hivyo nimeivia until saa hii sasa, na bado naendelea kutafuta ujuzi.
Ehe. Ehe. Is it passion or ni kitu tu imekuja juu juu ukaona yenyewe kuna gap in the business ukasema tu acha uingie kwa hiyo biashara?
Hiyo kitu tu nilijipata tu, nilipata nishaanza.
Ama ni kitu yenye ulikuwa umesomea?
Hapana kusomea, nilianza tu nikajipata nimeanza kupiga rangi, ikaenda tu imeniingia, ni kama ilikuwa ndani.
Ehe. Ehe.
After kuanza sasa ikakuja imejipa.
So unaweza sema ni passion.
Ni passion.
Ehe.
Yeah.
Na biashara iko vizuri.
Kabisa kabisa.
Ehe. Unasema that is 4 years ago. So hiyo ni kama 2024, 2021 hapo 2022. That is when you started.
Hapo. Yeah.
Who was your mentor?
Okay, wa kwanza ni JS kutoka Kagumo.
Ehe. Ehe.
Alafu sasa kuna Lorenzi. Lorenzi na Moha, hata Moha Graphics nimekuwa nikiangalia kazi yake.
Ehe.
Hawa jamaa wanafanya kazi poa.
Hao ni watu wamekuwa wakikuinspire.
Ajaribu sasa.
Ehe.
Yeah.
Alright. So vile umeshaingia Embu sasa naona pia bike ni mingi, bike pia zimeoga. At least kuna change eh. Si ile monotony ati bike kidogo lazima ipelekwe sijui wapi. Naona kuna change. So wewe ni kuchora peke yake unachora ama wewe ni kuweka sticker ama wewe ni art hiyo ya kuchora?
Aya, mimi nafanya art, bado nafanya sticker na kupiga plain color, kupiga rangi plain.
Yeah.
Yeah. Na pia magari nafanya stickers, kuweka tint, hizo Luma tint. Alafu bado naandika, nafanya 3D signs.
Ah, 3D signs hizo za kuwaka ama 3D hizo za kuwaka.
Hizo za kuwaka. Huwa na install. Yeah.
Na biashara bado iko vizuri.
Iko vizuri sana.
Ehe.
Yeah.
Unaweza tuambia, maybe we are not getting personal, but maybe unaweza tuambia, tunaweza rudi nyuma kidogo tujue ulitokea area gani, like huko ndio home ama huko Kagumo ndio home ama?
Mi nimetoka Kagumo, nimelelewa Kagumo.
Ehe.
Huko ndio mambo yote imeanza.
So unataka kusema Kirinyaga Got Talent.
Yeah, ni Kirinyaga Got Talent.
Eh. Ndio imetoa hii talent yote.
Ndio hiyo.
Sasa na vijana wa Kirinyaga sawa inabidi wamekuja huku sasa. Ama kule ule designer mwenye uliacha kule ni mnoma pia.
Itabidi ni mnoma, lakini utapata kuna wengine wanakuja hapa, hata watu wa Nyeri bado wanakuja.
Ehe.
Big up to Iceman.
Ehe.
Kuna jamaa anaitwa Iceman pale, ni customer wangu vibaya sana.
Ehe. Ehe.
Yeah, kutoka
Anatokanga all the way from Nyeri mpaka hapa.
mpaka hapa.
Unaweza sema ni nini inafanya kuwa na that customer trust in terms of like msee anatoka Nyeri mpaka akuje mpaka hapa?
Ni ile kazi, ni ile product na deliver.
Productivity yenye una deliver. Lakini although unajua sasa unaweza sema ni product, but unajua wanaume tunakuanga watu different sana. Tunakuanga watu tofauti sana. Msee anaweza cheki mpaka kunyolewa. Wewe ukipata uende kinyozi wako ameenda unasikia umeshukishiwa mbaya sana.
Hmm?
So ni kumaanisha maybe ni kazi kudeliver ama nini?
Hiyo tu ile loyalty wasee hawataki kuhama.
Ni kudeliver kazi juu pia anatuma wengine.
Deliver kazi.
Ni kudeliver ni kazi. Yeah.
So tangu ufungue hapa hii garage, do you work alone ama umekuwa ukikuza wasee ama biashara inaendeleaje?
Nimekuwa nikifanya na mmoja wetu hapa. Wewe mzee? Huyu kijana huyu. Ya, tumekuwa tukifanya na yeye. Sasa hii tunafanya mpaka na huyu, tuko watatu sasa hii.
Kabisa. So you're three in total in the meantime.
Yeah.
Ah, so these are people that you are adopting. So they also have talent ama waliingiaje ndio wafike wakuatia ati wanaweza ingia kwa shughuli ya garage?
Ni ile tu unapata mtu ako na interest ya kenye unafanya, mnaungana na shughuli anapiga poa pia.
Shughuli anaingia tu na anaanza kupiga shughuli pia.
Naam.
Unaweza sema aje like delivery in terms of wase wenye una mentor saa hizi? Pia wao wanapiga delivery yao iko poa ama what do you say? Are they good students ama like mnapiga aje biashara?
Okay, pia wao kwa industry wanang'ang'ana, ndio sasa hivi wanakuwa upcoming.
Ndio wameingia sasa.
Lakini pia wanafanya shughuli, so far wanafanya shughuli poa.
Okay, that is fine. So na tuseme for instance kama saa hizi maybe msee amekuja hapa. I don't know, unajua Nairobi, nilisikia Nairobi kuna pricing ya Nairobi. Tofauti kivyake. Maybe as an opening to the wase wenye maybe wanaulizanga maswali tu zile za kawaida, common questions. Maybe sijui kama unaweza wajibu tu hapa. How much does it cost to paint a bike plain color?
Okay, plain color mimi nafanya na 65.
6500.
65.
6500.
Yeah.
Ukiongeza mambo ya fine artwork
Hapo tunaenda 7 to 8, but ina depend sasa.
7 to 8. But ina depend pia na complexity of kenye mtu ameleta. Ah, kabisa kabisa. So now what about sticker? Like sticker ni kuwrap the whole bike kama ni hizo stickers tu za kawaida za kuonesha majina or something like that?
Hata za kurap nafanya. Kurap nduthi yote na original sticker nafanya na 8K.
8,000.
Yeah, 8000.
What is the guarantee ya msee maybe akikuja hapa apigiwe sticker na maybe si msee ana west nini? Unawapeanga guarantee ya like how long? Ndio hiyo tunasikianga hizo wraps huwa zinapima.
Wrap isipoguarwa, ile kuguarwa deep kama ya kupata accident unagongwa inaguarwa. Nakwambia ni eti ataboeka na hiyo wrap aseme tubadilishe tuweke ingine, lakini si eti imeharibika ama imeanza kubambuka.
Ni kuboeka ataboeka nayo.
Ni mpaka aboeke na hiyo color aseme nibadilishie color. Yeah.
Ah, very nice. And I see already you've already built yourself maybe let's say a mbogi like yenye inakutambua na inasema juu when I met with this guy said kuna designer wetu na lazima ufike hapo. So that means there's a customer trust.
Yeah.
How have you been able to like to build that customer trust?
Ni ile tu unafanyia mtu kazi mzuri, alafu unaifanya on time. Akikujia kazi yake ishamaliziwa na imefanywa poa. Hiyo ndio inafanya wakubali.
Wakubali na warudi na pia wa spread hiyo kitu.
Naam. Ndio hiyo sasa.
Yes. You as a designer, wase wenye maybe wanaweza taka maybe kujua maybe more about you because maybe tunaweza kosa kuaddress all the issues on this show, but wale wase wanaweza kuwa maybe na maybe questions or things or maybe they wanaweza taka maybe kuangalia kazi, inspiration, maybe wanaweza kupata wapi?
Unaweza nipata pale TikTok. Pale TikTok najiita Embu Stickers. FB najiita Embu Stickers. Sahi kwa sahi nafanya na hizo. Nafanya na hizo mbili. Yeah.
So hiyo ni TikTok kila mahali ama ni
Kila mahali najiita Embu Stickers.
Embu Stickers?
Yeah, Embu Stickers.
What about namba ya simu?
Namba ya simu ni 07 19 87 25 17.
Yes. What unaweza ambia nini msee mwingine mwenye ana inspire kupiga shughuli kama hii yako?
Ni kuingia tu kwa industry, unang'ang'ana, unajituma, unafanya kazi poa na kila kitu inakuwa sawa.
Na kila kitu inakuwa vizuri.
Yeah.
What is the one last thing that you want to tell your fans?
Rudia.
Mafans wako unaweza waambia nini?
Mafans nawaambia wazidi kukuja na wakuje na watume watu, wazidi kutumana na wazidi kukuja. Design inachipuka kila siku na design yake, kila siku na mambo yake.
Na design yake na mambo yake kabisa.
Hakuna kulala.
Now to the last thing to our fans wa Nas Media wenye maybe wamekuitisha, unaweza waambia nini?
Ati?
Mafans wetu wenye wamekuitisha wakasema lazima huo designer akuwe kwa Nas Media. Unaweza ambia aje mafans wetu wa Nas Media?
Nas Sema mafans wa Nas Media, endeleeni kusupport huyu jamaa. Kazi nayo nimeona unafanya shughuli poa. Yeah.
Shughuli ni safi. Endelee kufollow, kusubscribe kila mahali.
Safi kabisa. Ndio hiyo.
Kabisa jo. Thank you so much for the time. Tumeshukuru sana for hosting you.
Thank you, sir.
Mambo bro?
Poa sana.
Uko poa?
Niko poa.
Uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Ah, jina ni nani mzee?
Naitwa Lee kutoka Embu Stickers.
Kabisa. Wanaweza kupata wapi online pale maybe?
TikTok @MrLeeSantos, IG Samlidi Santos.
Kabisa jo. Tunasikia wewe ni a trainee designer, like wewe ni msee maybe unafanya your part and parcel of this garage. Shughuli imekuwa aje so far?
So far saizi shughuli vile tulianza ilikuwa tulikuwa tu chini, lakini saizi venye inaendelea tu, yani hii tuna hope itakuwa kama Bikers Garage ya Nairobi, itakuwa kubwa.
Kabisa jo. Who is your source of inspiration? Nani alikumotivate mpaka ukasema wewe pia unataka kuwa designer?
Mimi More Graphics, Fin Custom,
More Graphics. Pin Customs, Githurai.
na pia huyu designer wetu pia sasa Timo.
Kabisa jo. Huku Embu unajua designer mwingine yote?
Hapana.
Hapana. Kwenu ni maybe wewe ni wa area gani? Umetokea hii mtaa ama maybe umekuja ndio umehamia hii mtaa?
Okay, mi tumehamia mtaa, home ni Isiolo.
Home ni Isiolo.
Isiolo.
Ah, kabisa umetoka ile pande nyingine. Kule kuna madesigner ama tutembee huko ama siku moja tupige road trip ya huko ama ni aje?
Huko kwa sahii sidhani kama wako, lakini sijasikia sikia.
Maybe watachipuka. Ama maybe unataka pia uiva hivi, maybe unaweza fungua branch huko.
Ndio hivyo sasa.
Kabisa iko Embu Stickers Isiolo branch.
Kabisa.
Kabisa kabisa jo. Nataka kuambia aje mafans wako, watu wenye wanakutrust, maybe ushaundia bike. Maybe unaweza waambia aje?
Mimi naweza waambia tu wafike tu Embu Stickers. Tutapiga shughuli safi. Wakuje tu na pia walete marafiki wao, tutafanyiwa shughuli safi tu.
Kabisa kabisa jo. Na mafans wetu wa Nas Media unawaambia nini?
Nas Media pia tunawatambua tu sana na tutasema shukran.
Kabisa kabisa jo. Asante sana pia for your time, si ndio?
Thank you.
Kabisa. Hello, ni aje bro?
Niko poa sana.
Uko vizuri?
Niko poa.
Mambo iko aje?
Mambo iko sawa.
Ehe. Nasikia pia wewe ni designer mmoja mnoma sana wa hii Embu Stickers.
Hapa Embu Stickers.
Ehe.
Mkamtu akembeshe bike.
Kabisa kabisa. Jo, shughuli imekuwaje?
Shughuli imekuwa poa, turn up imekuwa poa.
Ehe. Ehe.
Tunaomba pia watu wazidi kukam.
Yeah. So maybe unaweza tuambia maybe the journey, maybe your journey, like ndio ufikirie maybe kuingia kwa hii shughuli ya maybe stickers ama maybe ku design, like that creativity. Maybe ni kitu ulikuwa unapiga before ama kitu uliadmire maybe kufanya maybe one day.
So pia mi nimetoka Kagumo.
Yes.
So huyu best yangu nilikuwa na mchekicheki akifanya job. So yeye ndiye alianzanga. So nikakuwa na hiyo nini. Nikataka kujua hii job. So akanifunza tu pole pole. So hapo ndo interest ilianza. Ilianza huko Kagumo. Hapo kwenye amesema JS, JS Graphics. Hapo ndo
Hapo ndio sasa kila chanzo cha kila kitu. So initially did you have any plan that one day utakuwa msee wa designer, maybe designer wa kuchora bike, matatu, vitu kaa hizo?
Sikuwa nadhani, lakini interest tu ili show up tu.
Interest will show up. Maybe initially in the background, umewahi chora ama umewahi fanya anything to do with design ama any creative field kama maybe photography or something like that?
Labda kitambo kuchora chora tu na penseli artwork tu.
Artwork tu. Aha. Has been a journey. Wewe umeingia kwa artwork tuseme fully sasa mahali penye umeanza kujua utamu wa artwork ulianzia lini?
Ni kitu hii January tu venye tulianzisha hapa.
Yeah.
So tukakam na yeye. Tukasema wacha tujaribu huko Embu.
Yeah. Na mambo imekuwa vizuri.
Mambo imekuwa sawa.
Kabisa kabisa jo. Mafans wako wanaweza kupata wapi on your social handles?
So TikTok ni all social media handles ni Simacharia.
Si?
Simacharia.
Si Macharia.
Huko ndo all the TikToks. Kwa TikTok, huko Instagram, Facebook ni Simacharia.
Yes, Si Macharia.
Yes.
Kabisa kabisa jo. Na so maybe awasi maybe umeleta bike hapo, maybe wamekutrust na maybe umefanyia kazi. Unaweza waambia nini?
Nataka kuwashukuru juu ya kuplace their trust in us kama Embu Stickers.
Yeah.
Waendelee kukam, tutazidi kufanya shughuli na wao.
Kabisa kabisa jo. Last question to our fans, mafans wa Nas Media wenye wamesema tulete Stickers kwa hii program. Unaweza waambia nini?
Kuwashukuru tu kwa kufanya tutambulikane na kwa kuuza jina yetu.
Kabisa kabisa.
Washukuru sana.
Na wase maybe wajui Nas Media unaweza waambia nini?
Yes.
Wase wenye wajui Nas Media maybe mafans wako nini nini unaweza waambia nini? Kwa maybe kufollow nini vitu hizo.
Waendelee kufuata Nas Media. Inaingia ground na inatambua vijana wenye wana nini?
Wanapiga shughuli
Wanapiga shughuli safi huku mtaani.
kabisa kabisa. Mad respect mazee, asante sana.
Nashukuru sana kwa kukam. Mungu akuzidie.
Yeah.
Nashukuru sana.
Kabisa kabisa. Thank you so much.
Asante. Nashukuru.
Hapa tuko na nani mzee?
Mzee mzima Mississippi.
Mwenyewe.
Mississippi mwenyewe.
Handsome boy.
Hii sura unaificha kila mahali juu hutaki onekane.
Yes.
Utaibiwa mzee.
Acha nisiongee sana. Acha nisiongee sana, nitachoma.
Mzee. Ukoaje lakini?
Mimi niko fresh.
Mississippi concept ilitoka wapi ndio ita bike Mississippi?
First of all ilitoka kwa movie.
Kwa movie?
But kuna nini mingi sana, kuna jamaa fulani hapo kwa movie wenye wanaijua. Kuna movie fulani hapo inaitwa P Valley. Hapo ndo nilitoa jina yangu. Kuna msanii fulani yako hapo. Prince alikuwa anaishi inaitwa Mississippi. So alikuwa anapendwa sana na mbogia huko. So pia mimi nilikuwa nataka nikuwe Mississippi wa kwetu, na sasa naona nimekuwa juu. We niko huko hivyo, kuko namna that.
Kuwaje?
Jina ni kubwa.
Shughuli naona bike imeoga, bike iko vizuri.
Mpondo huyu.
Na kwa hii group yenu, mbona ukasema tukuje Embu Stickers?
Embu Stickers, boys wangu timu hapa nilimtambua. Alikam tukamuintroduce Embu, tukamwambia akuje atuonyeshe venye anaweza fanya, na akatuonyesha, akatutorea kadhaa.
Na amedeliver.
Na nikaona hizi ni mbaya, ni mbaya. Na zimewagongea wewe. Zimewagongea. Ndio nikaamua hapa ndio nyumbani, so wacha tumkuze kabisa tuone kitu anaweza fanya, na nimeona vitu ziko fiti, anaendelea fiti.
Kabisa kabisa.
Na kazi saa hii ishashika, saa hii ako mbele.
Kazi iko vizuri.
Kazi iko fiti. Unaona mimi ni brand ambassador na niko na payslip.
Wewe ndio brand ambassador. Mbona hujavaa t-shirt ya Embu Stickers bwana?
Ni juu umekuja kigafra, unaona umenitoa soko.
Wacha PR. Wacha PR mzee. Unataka kuambiaje mafans wa Mississippi Bike?
Mafans wa Mississippi nawaambia shukran sana kwa love wamenionyesha. Na tena na tena niwashukuru wote juu ya kuni, wao ndo wamenifikisha mahali niko, juu kama si wao sidhani ningekuwa hapo. So nawashukuru sana tena mbaya sana. Na niwaambie big up to them.
Kabisa, mafans wa Nas Media unawaambia nini?
Mafans wa Nas Media pia nawaambia waingie pale, wa subscribe na wapige kare kakengere bana.
Kabisa kabisa jo. Mad respect, mad respect.
Mad respect. Nas Media, Nas Media pale.
Kabisa jo. Asante wazee. Kiongozi.
Salama sana kabisa.
Uko salama? Shughuli iko aje?
Shughuli iko bie, bado tunyachapa shughuli.
Kabisa jo. Naona shughuli timu inaitwa Fika Bei.
Hii saa nyingine mwecheche.
Hii nyingine mwecheche.
Hata ilianza.
Uchokozi imejaa left, right and center. Wanasema mfiki bei na mnajiita Fika Bei.
Hata ukiangalia hapa hivi, kuna bike unaona haijafika bei.
Bike zote zimefika bei.
Ukiangalia hapa. Hii ni ingine mwecheche. Group hadi haijakaa sana. Iko na miezi 3. Na bado unaona mambo Na bado ni mbaya.
Na bado ni mbaya. Aha.
Na watu wengi wanadai kuingia tu.
Wanadai kuingia. Unataka kuambia aje aspiring members maybe wenye wanataka kuingia? Unataka kuwa promise nini?
Mimi naweza ambia members wenye wanataka kuingia kwa team Fika Bei, huku mambo ni moto moto.
Mambo ni mwaki.
Wewe baraka unafika bei. Acha nisiongee sana.
Acha usiongee sana.
Acha kwanza ni post.
Post. Anyway, hapa tuko area inaitwa Embu Stickers. I think all the bikers regardless of the group or anything wote wanakuja hapa, si ndio?
Sidi niliko.
Hii ni Rico. What would you say about this Rico yenye ni the first one yenye nimeona Embu yenye iko na wafuasi wengi sana?
Aya, mimi naweza sema kwa Embu Stickers.
Yes.
By the way, huyu ni muri wangu sana. Hadi keja ya kuweka job tulitafuta na yeye. Alini approach akaniambia anaweza taka kuweka job huku. Nikamsaidia kusaka keja. Na hii ndo tuliona iko place fit Huku hizi bike zote unaona hapa, hii ni kazi yake by the way. Hakuna msee ameenda Nairobi ama nini. Hii ni kazi ya Embu Sticker na tunampongeza sana.
Kabisa kabisa jo. So that means that Embu County can sponsor like a nurture an opportunity. Msee mwenye akona maybe something about business na wewe unaweza kuja hii area, there is that nurturing of business.
Si tunasemangaje, as long kazi yako iko sawa, kazi tutakuwa tunakupea.
Lazima muwape.
Mbolake Fanya kitu inapendeza mtu. Juu utakuja uniundie leo, nikienda huko msee aone bike yangu vile iko, aniuze niliundiwa wapi, nimpeleke mahali niliundiwa.
Yeah.
Yaani vitu ni mwecheche kila siku.
Maybe you as a leader, maybe vile huyu jamaa ameshaekelea kitu kama hii. Kumekuanga na crime such that unapata msee ameleta bike imeoga nini vitu, yani bike ishaundwa iko vizuri. Alafu vile ameshafanya hivyo bike inaibiwa. What do you say to that?
Haya, mi vile naweza sema kwa zile bike zote zenye Embu Sticker ameunda, siwezi dhani kuna bike imeibiwa. Juu wasee wengi huwa wanasecure bike zao, wengine zao ziko na tracker. Yaani hakuna place bike inaweza enda hata ikiibiwa.
Yeah. What do you say like this gang kama here, Team Fika Bei, Team Fika Bei. What do you say that wase wanasaidia aje maybe in terms of like do they correlate ama maybe ndio bike zisiende ama kitu kama hiyo? Na maybe hao wezi wenye wanaiba hizo bikes, juu kumekuwa na rampant cases. Unaweza asema nini kuhusu wao?
Haya, mi vile naweza sema kwa gang yangu ya Team Fika Bei, si tunakuanga kimoja, eh. Si wanga tunasema unity is what we value. Brother to brother. Siwezi kubali nione bike ya msee wangu inaenda, whereas tuko hapo si wote. So huwa tunashikana na tunawafuatilia na tunaipata.
Na mnaipata.
Eh.
Very nice. Wale wasi wanaiba nao unawaambia nini?
Mi vile naweza ambia watu wenye wanaiba bike, is the higher time aidha mtu alipent ama aliconceal. Eh, juu ukishikwa hiyo nayo itakuwa mbaya.
Ni mbaya. Nimeona Nairobi vile watu wakishikwa ni
Ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya.
hapa. Hebu unawaambia, hebu waambie kutoka
Mi naweza waambia wewe ukishikwa tu umeiba bike, hakuna story mingi. Kiberiti si unajua.
Eh?
Kibiriti tu.
Anyway, mafans wote wenye wanafollow hii channel na wasi wenye wanatambua Team Fika Bei, unataka kuambia nini?
Mi vile naweza ambia wenye wanafollow hii channel yangu ni kupongeza kila msee, not only in Embu County but countrywide. Juu jina Team Fika Bei sahi imetrend by the way. Sahi imetrend. So mi vile naweza sema napongeza kila mtu na mwenye tu anafeel kujoin, unaweza join, si hatunanga ubaya. We don't compete, we just set standards.
Alafu wengine wanafollow.
Hai, si unajua tu, si hata hatujui kuforce. Kaa kitu ni ya kuflow, ni ya kuflow.
Ehe.
Eh.
Kabisa kabisa jo. Very nice. So, as the chairman, as you sign out, maybe one word to all the followers on Nas Media, wasi wote wanatambua Nas Media, wasi wote wanatambua story ya bike, what do you tell them?
Mi vile naweza ambia follow wote, uendelee hapo kusubscribe na kukufollow. Juu shughuli hata unajua tulianzia kitambo.
Yeah.
Kwa hiyo grupu ingine si unajua.
Yeah.
Lakini hiyo time tukianza si tulikuwa bike 10.
Yeah.
Lakini kwa leo juu ni raundi yako ya kwanza kufika kwa Team Fika Bei. Si hata wewe si unaona tu.
Yeah.
Tana hapo imekuwa ingine mwecheche. Na bado haziko zote.
Kabisa. Yeah.
Haziko zote.
Yeah.
Hapo ungeona hata bike almost 50. Ni vile wengine hawako.
Yeah.
Lakini next round zitakuwa almost hata 100 na.
Yeah. Kabisa jo.
Yeah.
And I also think the development of bike unapata pia Nairobi. Kama wasi wa Ruiru nilishangaa sana that in Nairobi kuna kacha mingi zenye hata sijui. Juzi niliongea na chairman Gaddafi. Bike kuna group kama 15 zenye already zinajitambua na ziko bado the same same Nairobi. So it's not the common the way you used to know Nduthi Culture, sijui na hiyo ingine Nduthi Republic na KPA. No, they are very many. So unataka kuambia aje? Wasi wengine pia wenye maybe let's say for instance wasi wa Koimogo, wanasema maybe wacha tuanzishe mbogi yetu. Who do you advise them?
Mimi vile naweza ambia mbogi ya Koimoko, kwanza acha niwapongeze. Hiyo ni mbogi yangu sana, huwa naitambua sana. So mimi vile naweza waambia kama nataka kuanzisha group, mi tu vile naweza tupea chairman advice. Bora akuwe tu ni mse wa kusikizana na watu. Hiyo ndo itafanya group i last for longer. Lakini wewe si mse wa kusikizana na watu, haiwezi enda mbali.
Group lazima itadidi.
Yeah.
Kabisa kabisa jo. Those are wise words from chairman mwenyewe. Mad respect mazee. Kabisa jo. Thank you.
Shukran.
Hello, ni aje?
Poa poa poa.
Kwaje mzee?
Kwa best.
Uko vizuri?
Ashukuru.
Jina ni nani?
Jina ni T-Bag.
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 Mambo iko aje mzee?
Mambo ko best.
Mbona T-Bag?
T-Bag imetoka mbali.
Imetoka mbali.
Imetoka far.
Ehe.
Bana, T-Bag jina moja tu yenye iko unique.
Iko unique.
Hatuko wawili.
Ehe. Ni moja tu.
Mjamo. Mjamo.
Kabisa jo. How is this group na the Embu Stickers?
Niambie.
Mbona wase wote wa Fika Bei wanajialign with this group?
Kitu yenye mostly inafanya watu wajialign na hii group, eh? Like the guy ako poa, kazi yenye umemwambia, like sio tu unapata mambo za amefanya mambo zake.
Ni kitu yenye umemwambia ndo unapata, umenelewa? Mpaka kabla hajafanya unakwambia ngojea tufanye hii kitu, umenelewa? Utoke hapa ukiwa umeridhika.
Umeridhika.
Angalia maneno, angalia maneno, angalia maneno. Angalia hiyo rangi. Watu wamefika bei, umenelewa? Ndo maana unasikia inaitwa timu fika, timu fika bei.
Team Fika Bei. Kabisa.
Angalia.
Very nice. Na wewe umekuwa rider for how long now? Ulijoin mambo ya kacha lini? Like unaweza tuambia ulijoin mambo ya kacha lini? Wacha sasa maybe kukuwa rider, just a normal rider.
Nimeanza kitambo, kitambo kidogo, like 2020 ndo nilianza personal like rider. Nilikuwa na timu ingine. Ndio walikuwa na bike kubwa kubwa, due to competition mimi nilikuwa na kabike kadogo, ikabidi tu nimequit, nimetafuta timu yenye tuko tunawezana na wao.
Wenye mnawezana na wao.
Yenye mbio tunapelekana like kila kitu.
Kabisa kabisa jo.
Niambie.
Maybe wase wote wa Team Fika Bei wenye mnaendanga na road trip na wase wote wenye wako aligned na Embu stickers.
Yeah.
Unaweza waambia nini?
Mimi naambia big up, big up tu sana, ndo maana inaitwa timu Fika Bei. The guy is so good, like kila mtu ako welcomed cause yeye ni mboka ako, si ati anachagua ni bike za timu Fika Bei peke yake ndo anaweza tengeneza. Like any bike bora yake tu unafika nini?
Unafika bei.
Bora unafika bei, anakutengenezea bike yako.
Anakutengenezea bike.
Angalia bike mwetete, mwetete. Niambie. Mbaya.
Na hapa nimeona bikes pia ni mingi na bike zote zimeshafika bei. So this team is oriented towards jina vile inamaanisha hivyo hivyo ndio mambo pia iko pia.
Wewe angalia ni bike gani haijafika bei. Angalia ni bike gani haijafika bei. Angalia hizo mabike. Ni bike gani haijafika bei.
Kabisa jo.
Kila mtu amefika bei.
Maybe naweza kuuliza maybe one last question regarding mambo ya hii kacha yenu.
Yeah.
Kuhusu discipline, saa hizi wase wengi wamekuwa wakilia story za mataa nini nini, na hii ni swali nimekuwa nikiuliza kila mtu. What would you say about the story of mambo ya mataa, sijui ati hiyo mataa inachoma watu, na nikiangalia pia gari zinawekwa. We unaweza respond aje kuhusu hiyo kitu?
Kitu yenye nasema watu wengi wenye wanapiga makelele ni mtu afike bei. Umenielewa? Hii taa nkosi ya shilingi 2, hii taa ni bobu 4 na kitu. Umenielewa? So kama mtu hawezi fika bei ndio unapata unasikia anasema oh, fulani wanajiringa ananichoma. Umenielewa? Issue ni ufike bei. Umenielewa?
Watu wafike bei waache kulialia.
Watu waache kulia, watu wafike bei. Umenielewa?
Kabisa.
Na hatuna beef na mtu. Umenielewa? Hii ni timu moja cool sana. Like everyone is welcomed. Tuko na charity by the way. In this 2029 it will be on Sunday pale Kianyaga. Kama unaweza kuja anywhere from Kenya, wewe unaweza manage ukuje. We welcome you all guys. Pia wewe Nas Media tunakuwelcome date 29. Tuna expect ukuje huko Kianyaga by the way. Gig itakuwa kubwa sana.
Kabisa kabisa. Nimeona hizo posters all over mazee, mmeinvite watu wengi wakubwa wakubwa.
Mbaya.
It is very very nice.
Thank you.
Mbona watoto wasikie fiti? Unajua watu wanachukulianga story ya bike maybe tu ni kupiga kuchoma magari. Mbona watoto wasikie fiti?
Like tulionaje? Like badala tuende like kusaidia mtu individual, ili tuende kwa watoto. Unajua tunapata nini hii kama shule yao iko kubwa, like hiyo organization yao ni kubwa. So tunasaidia watoto wengi, si ati single person. Si tunataka watoto wa feel poa, wa feel poa. Umenielewa? Na yeye. Na hii ndo charity yetu ya kwanza, na tunataka kumake iwe big deal. Iwe big deal, eh? Like big deal enyewe.
Kabisa kabisa. Thank you very much mazee for sharing your word.
Shukrani.
Mad respect mazee.
Thank you, thank you.
Kabisa kabisa.
Sultan Kenito hapa.
Mambo iko aje mzee?
Mambo iko vura hii. Hii ndio ile stika unasikianga eh? Ndio hii sasa.
Kabisa kabisa.
Na stika hatutoi. Stika hatutoi. Kama inasumbua tawa hatutoi.
Hatutoi.
Ndio hii.
Na ni mbaya.
Na ni mbaya, ndio hiyo.
Anyway, hii bike mazee imepata love.
Indicator ni projector. Angalia. Wakembeshe March 29.
Kabisa jo.
Sasa tunatumia projector si indicator.
Anyway, hii bike imepata equal love kila mahali, kila mahali wase wanatambua hii bike. Kila mahali watu wanataka kupiga picha na hii bike. What do you say, what do you want to tell your fans wenye wanafuata hii bike inaitwa Sultan?
Watu wafike bei.
Watu wafike bei.
Chenye itakosa nitafute, watu wafike bei.
Kabisa kabisa jo. Na alafu 2029 unaambia watu nini?
Tupatane Kianyaga Children's Home, watu hiyo sikie fiti.
Watu wasikie fiti.
Anyone can join.
Kabisa kabisa jo. Very nice. Asante sana Maina.
Haya.
Hello.
Hello.
Ni aje?
Niko poa.
Uko fresh?
Kabisa.
Ah, unaitwa nani?
Naitwa Eliza. Yes.
Nakuona kwa garage moja mwaki hapa inaitwa Embu Stickers. Shughuli ni gani inaendelea hapa?
Yes. Mimi ni wa hii team Fika Bei. I'm only lady.
Yes.
Na I thank God cause walinikubali as a lady and I love them so much kwa sababu ya unity yao. Kitu ilifanya niingie kwa hii team ni unity.
Yeah.
Even if hata kama sina bike, walinikubali, nikawaambia like brothers and sisters, tutakuwa tunashikiliana. Cause mimi napenda watu wako na unity na hawananga kiburi.
Kabisa Jo.
Yes.
Are you aspiring to become a rider one day, or maybe you know how to ride?
I want even to buy my own bike.
Your own bike. Na iletwe hapa Embu Stickers.
Yes. Yes.
Na iogeshwe.
Yes.
Na uko unafika nayo shughuli moja mbili.
Good. Na ikuwe ya team Fika Bei.
Na ikuwe ya team Fika Bei.
Yes.
Vibaya to that level.
Vibaya sana. One day, one time. I'm just giving myself like 2 years.
One day, one time. Yes.
Only 2 years. Yes.
Na mambo itakuwa mwaki.
Fresh barida.
Yeah.
Yes.
Anyway, ulijoin hii group lini?
Nilijoin group, I think so niko na like, kuna trip alikuwa anaenda ya Nyahururu.
Yeah.
I think so niko na like 4 weeks.
4 weeks. That is when you joined them.
Yes.
How's been the experience so far?
Of this team?
Yes.
Experience yao iko juu sana. Alafu wananifurahishanga cause wako na maoni ya kufika mbali.
Yeah.
Alafu hata kitu inafanya niwapendee sana, wako na unity na wanapenda kusaidiana. Alafu hawana kiburi. So mimi kitu naweza omba ni Mungu atufikishe mbali. Yes.
What do you want to tell other ladies when any aspiring bikers, or maybe they also want to join maybe nduthiculture? Unaweza waambia nini?
Okay, mimi ladies wanataka kujoin nduthiculture.
Yeah.
Some of them wanakuanga scary, wanasema ati zinaenda vibaya. But not all of them.
Yes.
Ladies out there, come and join Team Fika Bei. Team Fika Bei ni team ya unity, ni team iko juu, ni team haina ubaguzi, ati wewe ni dem, ati wewe ni boy, no. Ni team inapenda kila mtu, Kila msee.
Kila mtu. Yeah.
Yes.
Very nice.
Yeah.
So what is your last remarks? Tell the mafans wa Team Fika Bei na mafans wa Nas Media. Yeah. What is your last remarks?
Na mafans wangu.
Yeah.
Okay, mimi naweza taka kuambia guys huko nje, mkituona huko nje, mjue sisi ni Team Fika Bei na Fika Bei fika poa. Yes. Sina kitu ingine.
Thank you so much.
Yeah.
Wacha. Kiongozi.
Mimi niko best. Uko aje?
Weka microphone. Microphone kwani hauna maana?
Si ndio hii?
Kabisa jo, kwaje lakini?
Niko best. Wewe uko aje?
Mbona jina Damage?
Jina Damage. Jina Damage imekuwa kutoka kitambo. Tuseme it's a high school name. So nikaamua ni
Ni nini uli damage bana ama ulichukua under
Like hiyo jina ilikuja, it was something controversial juu niliitwa after nimechafulia jamaa kitu.
kitu?
Nilimchafulia kitu then nikakuwa nimebeba jina.
Umebeba jina. Anyway, has been the riding fraternity, like hii kuride seke imekuwa aje so far tangu join?
For me, hii kitu kwanza imenipea exposure.
Yeah.
Like nimekuwa na more unity than I had before.
Yes.
Nimemeet na watu wengi, urafiki yangu imeenda high. So hadi pale kwa kusaidiwa kimaisha, unajua as far as you know a lot of people kimaisha, like lazima usaidike, una get?
Yeah.
Juu nasikianga watu wakisema a lot of people ndo, yani Kiembu anasemanga like watu ndio pesa, unaona?
Watu ndio pesa.
So kama uko na watu, movement lazima.
Kabisa jo. Nataka kuambia aje mafans wa Team Fika Bei?
Mafans wa Team Fika Bei nawaambia big up sana kwanza. Na nawashukuru kwa kuanga wametushikilia. And then I want them to follow us more, na wakiona tu magigs zetu wanatuendelea kutu appreciate na bado kutupush in the positive dimension.
Kabisa.
So nawashukuru tu wote na waendelee kutushikilia kwanza mi Damage. Bado niko na account pale TikTok na bado tuko na TikTok account bado si Team Fika Bei, wanaweza tu follow. I think watu wa follow jo.
Follow.
Na bado nasikia watu wakisema watu wazae na tukue kadi. Tukue kadi. Juu bado kuna shughuli bado hapa mbele inahitaji mbogi. Si already tushajicommit. Tuko kadi mbaya. Tunataka tu sisi wote tukue tu kadi wote. As Team Fika Bei pia wote tutakuwa tu mbele mbaya.
Wazi tu. Na mafans wa Nas Media?
Mafans wa Nas Media kwanza mko aje? Big up. Tunawashukuru sana pia mmeshikilia huyu kijana wetu. Bado ikakuwa amefika hapa tu kututafuta. Man, we say thank you kwa kumshikilia na tuendelee kumshikilia bado hivyo. Crew yetu itashikana na yenyu. Bado tukue kitu kimoja man.
Yeah, kabisa.
Tufike bei si wote.
Kabisa kabisa.
Jo.
Thank you so much.
Wazi wazi.
Tuko pamoja.
Shukran, shukran.
Wazi bro. Halo, ni aje kiongozi?
Fiti jo.
Uko vizuri?
Niko best.
Kabisa, unakujua kama nani?
Jina ni Zack, bike ni Baba Yaga.
Ehe. Baba yake.
Baba Yaga.
Mbona baba yake?
Baba Yaga.
Baba Yaga. Mbona Baba Yaga?
Fuatilia tu movie ya John Wick.
Ehe.
Master mwenyewe hapo hivyo.
Master mwenyewe. Kabisa jo. Shughuli imekuwaje lakini?
Shughuli imekuwa best.
Ehe.
So far so good. Hakuna complaints.
Yeah. Nini imekuinspire mpaka wewe pia ukaingia kwa Team Fika Bei na maybe the riding culture? Juu ni wase wengi sana wenye they are just normal bikers, they don't join any group, hawajapimpa, hawajafanya anything. What motivated you to that direction?
Inspiration yangu ilitoka ile siku ya watu wasikie fiti Embu. Hiyo siku kulikuwa na a very big nini, kulikuwa na a very big charity ride hapa Jomo Kenyatta. So hiyo day nimetokea manzee, napata mabike from kila mahali, yani kutoka Kenya, pande zote za Kenya.
Nairobi. Yeah.
So manzee nikaangalia bike hapo hivyo nikajiambia yenyewe ipo siku pia, one day one time lazima niingie kwa hii kikosi pia.
Yeah. Lazima uingie. So that is last year.
So yeah, hiyo ni last year sasa.
Kabisa kabisa.
Nikajikaza jikaza nikaingia kwa kikosi pia kwa nduthi culture hivyo hivyo. Alafu huku hivi nje nikapatana na mandugu. Hao mabro Team Fika Bei. Na hivyo ndivyo Team Fika Bei imeanza. Na manzee so far so good, mimi nafurahia kujoin kwa hii kikosi.
Yeah.
Leo tuko hapa Embu Stickers.
Yes.
Embu Stickers ni boys jamaa anajiinua na lazima pia tumpe support kama mandugu.
Yeah. Yeah.
Hizi bike zote unaona hapa hivi, kazi yeye amepiga na anapiga kazi smart sana.
Yeah. Yeah.
Ukiingia huko mtandaoni wasee wanaulizanga naweza fanya nini bike yangu ikuwe kama ya maybe, wacha niwape example na Sultan.
Yeah.
Wanaulizanga nitafanya nini bike yangu ifike kama ya Sultan.
Yeah.
Mimi naweza waambia tu mkuje hapa Embu Stickers.
Yeah. Na mambo itakuwa hapa ndio mwisho wa mawazo.
Hapa ndio mwisho wa mawazo, mkuje hapa Embu Stickers, huyu jamaa ashughulikie vile nafaa.
Yeah.
Sasa acha hii ni kama ile Bikers Garage ya Nairobi.
Yeah.
Bikers Garage in Embu.
Yes.
Wanaitambua hiyo Bikers Garage ya Nairobi sasa. Sasa hii ni Bikers Garage ya Embu.
Yeah.
Mfike hapa hivi manzee, mshughulikiwe, kila kitu fine.
Kabisa kabisa.
Alafu naweza waambia date 29th March this month tuko na charity ride huko Kianyaga, Kianyaga Children's Home.
Yeah.
Mtoke in large numbers, mkuwe na magari, mkuwe na mabike, mtoke in large numbers. Huko tuende huko watu pia wasikie fiti, manzee wafurahie. Watu wakifurahia pia sisi tunasikia tumefurahia pia.
Kabisa kabisa jo.
Wazi jo.
Wazi, asante mzee. Halo halo, ni aje bro?
Ah, yes, ah, yes.
Ehe.
Rada.
Vizuri sana. Kwaje man?
Mimi niko fine.
Siku mingi bro.
Ai.
Ehe. Jina ni Kanairo na jina ni kubwa.
Eh, hiyo ni mbaya.
Ni mbaya.
Haina lika hiyo.
Kabisa jo. Mbona tuko hapa Embu Stickers leo?
Na si ndio?
Ehe.
Tuko hapa yani tuko hapa ya Team Fika Bei.
Ehe.
Ah, si ndio?
Huyu boys wa Embu Stickers nini anafanya tofauti yenye inafanya wase wote wamfollow to this level?
Ayo msee, kitu ya kwanza ni roho safi. Ako sawa, kazi yake iko fiti, anakufanyia kazi fiti na bei yako na kitu yote inakuwa mwecheche.
Ehe. Ehe. Yeah.
Ah, si ndio?
Kabisa jo. So unaambia aje mafans wa Kanairo mwenyewe?
Ai, Kanairo sasa hiyo ni mbaya. Wanaulizia kwani hawezi jua, sitaki jua.
Ehe.
Ni mbaya.
Ni mbaya.
Lakini wasikiwe na wivu. Yangu haitakuwa na lika, itakuwa mbaya. Wasitake jua.
Kabisa kabisa jo. Wazi mzee. Niaje bro?
Fiti fiti.
Uko vizuri?
Mi niko fiti.
Uko na nani hapa?
Mi naitwa Signature 001 Embu.
Ehe. Ehe. Embu. Bike yako iko aje?
Ndio iko fiti.
Ehe.
Naipenda tu bure.
Kabisa jo. Bike imepigiwa shughuli wapi?
Huku tu Embu.
Ehe, unaitwa aje huku kwenye tuko?
Embu Stickers.
Embu Stickers. Mambo iko aje lakini?
Mambo iko fiti.
Ehe.
Kung'ang'ana tu.
Nini imekumotivate kupigia shughuli hivi, kusuka bike mambo ikuwe vizuri? Nini imekumotivate?
Mostly nilipatana tu na bike moja from the scratch ikanimotivate na nimejaribu tu 1 2 1 2 nimefika to that extent.
Ehe. Ehe. Umefika to that extent. Na ukasema timu ni Fika Bei.
Team ni Fika Bei.
Kabisa kabisa jo. Na for how long have you been a rider?
Yeah?
How long have you been a rider? Like somebody who can ride a bike?
Let's say approximate like sahi nimekuwa 6 years.
6 years as a rider.
Yeah.
Just as a normal boda boda or mtu mwenye ameshasuka bike yake?
Kusuka naweza sema hii ni mwaka ya pili.
Mwaka ya pili.
Yeah.
Na bike bado inatesa juu nasikianga jina Signature by the way hii area mbaya sana.
Bike iko fiti hata wewe ukiangalia.
Ehe. Na shughuli imefanywa hapa Embu Stickers.
Haina mambo mingi. Hapa Embu Stickers.
Kabisa. Bike iko na channel.
Najiita Signature 001 TikTok.
TikTok.
Hivyo.
Kila mahali. Watu wa kufollow.
Kila mahali. Watu wanifollow.
Kabisa kabisa. Mad respect mazee. Thank you so much.
Shukrani.
Alright, once again mazee, tuko hapa na mzee mzima anaitwa Kimotho mwenyewe, designer mnoma sana hapa area inaitwa Embu Stickers, na ndio tunafunga funga shughuli, anafanya night work mazee, burning the midnight oil mazee, kudeliver macustomer wake because the uptake is so much so much so much, na hii mambo ni mbaya jo. So Kimotho, najua hukuwapea namba yako, hebu wapee namba ya simu wale wanataka kupigia right away.
Haya, namba ni 0719 87 25 17.
Yeah. Yes. Yes. Yes.
Hiyo ndio namba.
Kabisa jo. Kabisa kabisa jo. Na Kimotho amesema Nas Media siku zote mfollow, msubscribe, na mambo itakuwa vizuri sana. Ama namna gani Kimotho?
Ndio hiyo, msubscribe hapo Nas Media.
Yeah. Na ni mbaya.
Yeah, ni mbaya
Kabisa. Wakumbushe Kimotho wanakupata wapi pale online?
Okay, pale online ni @EmbuStickers.
Yes.
Facebook, TikTok, kila mahali ni Embu Stickers.
Yes. Yes. Embu Stickers kila mahali mazee, mmesikia na mambo inakuwa vizuri and the job is clean, direct, hakuna mambo ya sijui nini nini, sijui ati oh, sijui kujia kesho, sijui, hizo mambo hatufanyangi hapa. In fact this is the first mbogi and the first establishment yenye nimeona mambo ya masaa. Niliwaambia saa 10, buda karibu natoa fine jo. Ni mbaya lakini jo, sichelewangi kila siku lakini leo tumedeliver pia, ama ni aje Kimotho?
Ndio hiyo.
Kabisa kabisa jo.
We leta nduthi yako, leta kila kitu. Utadhani ni AI.
Yeah.
Ukikujia utadhani ni AI.
Kabisa kabisa.
Thank you.
Ni mwecheche. Mazee, have you seen on the video mazee, mambo ni mwaki, vijana wanapiga shughuli moja mbili na mazee mambo ni mbaya sana mazee. So we are just burning the midnight oil hapa, tunaendelea kushughulikia orders zingine zenye zilikuwa zinapigiwa shughuli hapa na mambo ni mwaki sana. In fact, I never knew that there are a lot of like there's another hot designer within this town. Na mazee, whatever you're doing here is not to compete or to do anything bad against each other. We're just trying to sensitize, to show people that there are people who are doing a good and amazing work out here. Wase wote wenye wanatufollow wa bike wa magari, wazee, they are good good amazing designers around here na wanaweza kufanyia shughuli safi. So kama unataka, uko na gari yako unataka ipigwe tint, ifanyiwe vitu moja mbili, stickers hapa na pale, ama bike ama senki yako pia unataka ipigwe rangi, ipigwe hiyo graffiti artwork, wazee, fika hapa Embu Stickers, mambo iko vizuri. Wanasema hii ni kama ile the bikers garage ya Nairobi wazee, na mambo ni mbaya. Actually nimeona huyu msee anaweza pull up a very very big mbogi yenye inakuja na ina stand with him, and all the bikes zenye zimekuwa hapa mazee, all the stickers nini kila kitu yenye imefanywa, as you can see on the video, zimefanywa hapa hapa mazee. So this is from our end mazee, we just showing you what good amazing talents that are happening outside here. Na pia kama unataka kuwa follow ama kuwa maybe kuwa engage ni pale Embu Stickers everywhere, na namba yao pia nitawawekea hapo mazee, unaweza wapigia, mambo iko vizuri sana mazee. This is Nas Media KE, don't forget to subscribe on TikTok, on YouTube, on TikTok pia pale kufollow, na mambo itakuwa vizuri sana. Bye bye and bless up and mad respect mazee.